Na kupitia yeye ni ummati wake. Anasema subhana, fala tuujibuka amwali, mali za makafiri, mali za wanafiki, hizo mali zipendezeshe na wala usizipende mali hizo. Mali zenyewe zimetumwa katika misingi ya haramu na matumizi yake kadhalika. Wala auladuhum, wala usivutiwe na watoto wao. Innama yuridu Allahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kupitia mali zao makafiri, kupitia mali zao wanafiki, Allah yuadhibu fil hayati dunya, hapa hapa katika maisha ya dunia kwanza. Watazhaka anfusuhum, na anataka Allah tabaraka wa taala zitoke roho zao, wahum kafirun, hali ya kuwa bado wakiwa makafiri. Na kusema Mwenyezi Mungu anataka zitoke roho zao hali ya kuwa ni makafiri, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapendelea waja wake kuwa makafiri, bali hawa wameuchagua ukafiri, na ukafiri wenyewe wameuchagua kwa njia ya inadi, baada ya kuiona haki, baada ya kuitambua haki, lakini wameamua kwa kibri na jeuri, hawataki kuifata na kuiamini hiyo haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo wao wenyewe wanalipenda, wala yarda liibadi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala haridhii waja wake kuwa makafiri, haridhii waja wake kwamba wafe makafiri, kwa sababu watakapokufa katika hali hiyo, waja hao watakuwa min ashabi nari khalidan mukhallada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia hapa kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapenda watazhaka anfusuhum, zitoke roho zao katika dunia hii, wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri, ni kwa sababu wao wenyewe wameuchagua ukafiri. Tabaraka wa Taala ameleta dalili za kuwafahamisha watu ukafiri na hasara zake, akaleta dalili za kuwafahamisha watu Uislamu na faida zake. Anasema inna hadainahu sabila, bila shaka mwanadamu kwa hakika tumemuongoza katika njia, na sabila kwa maana dini au njia ya kupita ambayo watapata mafanikio au watakula hasara. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyewe sasa kutokana na dalili ambazo Mwenyezi Mungu amezileta, ni yeye sasa kushukuru kwa maana ya kuwa Muislamu au kukufuru na kuondoka katika dunia hali ya kuwa ni kafiri. Imma shakiran wa imma kafura. Alafu akaendelea kufafanua watakao mshukuru Mungu kwa maana ya Waislamu watapata nini, na wanaomkufuru Mwenyezi Mungu wakafa makafiri watakula hasara gani? Akasema inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Ama makafiri Wakifa na ukafiri, sisi tayari tumeshaandaa kuwaandalia makafiri salasila, minyororo ya moto watakayofungwa, wa aghlala, na mapingu watakayofungwa ya moto wa Jahannam, lakini wasaira, na maisha yao yatakuwa kuishi ndani ya moto wa saira. Hii ni kundi la upande wa wenye kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wale wenye kumshukuru Allah anasema inna salasila wa aghlala wa saira, innal abrara, hakika ya wale watu wema watakaoishi na amri zetu, watakayoyaepuka makatazo yetu, maana yake hao ndio abrar. Al-abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, aina yashrabu biha ibadullah. Zimekuja aya nyingi huko, lakini Mwenyezi Mungu kwa ufupi amewaandalia maisha mazuri, amewaandalia neema, amewaandalia starehe ya ukazi wa milele katika pepo ya Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kuingia katika Uislamu wala hamlazimishi mtu kubaki katika ukafiri. Hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ni yeye mwenyewe mwanadamu ima kushukuru au kukufuru. Alafu Mungu akaeleza alichokiandaa kwa ajili ya watakaokufuru na alichokiandaa kwa ajili ya watakao shukuru. Hivyo ndivyo alivyozungumza Mwenyezi Mungu, fala tujibuka amwaluhum. Kwa hivyo mali za makafiri, mali za wanafiki zisikuvutie, wala auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allahu, hakika si vingine anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, liyuadhibahum biha, kuwaadhibu kupitia mali zao hizo, fil hayati dunia, katika maisha ya uhai wa ulimwengu. Lakini watazahaka anfusuhum, Allah anataka zitoke roho zao, wahum kafirun, hali ya kuwa ni makafiri, kwa sababu wao wenyewe wameamua kuuchagua ukafiri. Waman yushaqiqi rasula, Mtume anasema yoyote atakaye kwenda kinyume na bwana mtume akawa na wasiwasi na utume wake, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza na kumsapoti huko mwenyewe alikoelekea. Ukimkataa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaamua uwe mwimbaji wa bongo flava, Mungu atakuongoza huko mpaka ndio utaitwa jogoo wa Afrika Mashariki. Lakini ukimkataa mtume wa Mwenyezi Mungu ukajipeleka katika uchawi, utakuwa mchawi mpaka Afrika Mashariki utajua. Ukimkataa Mwenyezi Mungu ukaamua uwe mwimbarusha roho, utaitwa malkia wa Afrika Mashariki. Waman yushaqiqi rasula, yeyote atakayemkhalifu bwana mtume, Tabaraka wa taala anasema innama yuridu Allah, anachokitaka Mwenyezi Mungu liyuadhibahum biha, kuwaadhibu kwa hizo mali walizonazo, awaadhibu fil hayati dunya, katika haya maisha ya ulimwengu. Wakati mwingine mtu anaweza akawa na mamali ya kula vyakula vinono na vizuri vizuri, lakini Mungu akamtihani akalazimika atafune boflo kavu na chai ya mkandaa tena isiyokuwa na sukari. Wakati uwezo wa kimali Mungu amempa, anaweza kuvaa viatu vizuri, lakini Mungu akamsalitisha. Unaweza ukamuona tajiri, lakini ukaambiwa ana maradhi, hata viatu vile vya mapira asivae, atembee miguu peku peku. Wewe huwezi kujua kwa nini linatokea hilo, lakini pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhishwa na uchumi wake wa mali, na kwa maana hiyo Mungu hataki aneemeke na mali ile, badala yake mali ile iwe adhabu kwake. Kuchuma kaichuma, kuihangaikia kaihangaikia, lakini maskini haitumii na kuenjoy nayo akiwa yeye kama tajiri. Allah anasema tunataka kuwaadhibu kupitia mali hiyo duniani, lakini sio hiyo. Azhaka anfusuhum wa hum kafirun, kupewa akili zao zitoke kafiri, wakathibiti kuwa wao ni katika wakazi wa motoni. Anaendelea kusema Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa zao wanafiki wako tayari kuapa kwa viapo vizito na vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wanasema uongo, lakini kwa kufanikisha malengo yao. Ndiyo anasema wayahalifuna billahi, wanafiki wanaapa kumwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wabillahi watallahi wa rabbil kaaba wa khaliqis samawati wal ardi. Yahalifuna billahi, wanachokiapia nini? Innahum laminkum, hakika ya wanafiki wao wako pamoja na nyinyi, wala msije mkawatuhumu kwamba wao wako dhidi yenu. Wanaapa ili mupate kuamini, innahum, kwamba wao la minkum, wako pamoja na nyinyi. Anatusimulia Mwenyezi Mungu Subhana na kutupa habari tuwaelewe wale wanafiki, hata kama wanaapa, tusije tukafikiria kuwa ni wenzetu. Unaweza ukamuona mtu anamaliza viapo, unaweza ukamuona mtu kabeba msahafu kajitwisha kichwani, viapo vikubwa vikubwa, akitaka sisi tumuamini, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia wala msimuamini, kwa sababu mnafiki haoni tabu kunyanyua msahafu kujitishwa kichwani hali ya kuwa si mkweli. Na alama katika alama za unafiki, Mtume anatuambia idha utumina khana, akipewa ofisi akapewa uaminifu katika ofisi fulani, anafanya khiana. Kapewa ofisi, simamia pesa za wananchi, yeye anajilipa mwenyewe licha ya ule mshahara wake aliyoajiriwa. Basi huyu ana shu'batun minan nifaqi, hatoki katika shu'batun minan nifaqi mpaka ile sifa ya wizi na kutokuwa muaminifu aiache. Kama atakufa nayo atakuwa amekufa na shu'batun minan nifaqi. Huyu ameaminiwa, amefanya khiana.
Huyu mwingine anaweka ahadi atekelezi, na huyo naye vile vile ni mnafiki kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Maadamu ameweka ahadi kutekeleza atekelezi, na huyu naye ana shu'batun minan nifaqi, analo tawi au anayo sehemu ya unafiki. Hawezi kuepukana na unafiki mpaka ile ahadi aliyoiweka aitekeleze, na aitekeleze waione watu ametekeleza ile ahadi, sio kwa kusema mwenyewe nimetekeleza ahadi. Tayib. Kwa hivyo hizo ni katika shu'batun minan nifaqi. Ndiyo anatwambia Mwenyezi Mungu wayahalifuna, na ametumia fi'lu mudhari. Maana yake nini? Kwamba jambo hili litakuwa endelevu, kwa kuwa wanafiki walikuwapo katika zama za Mtume, wataendelea kuwapo mpaka zama zetu, mpaka zama zinazokuja. Na utamaduni wao au moja ya nguzo zao wanafiki itakuwa wayahalifuna billahi, watakuwa wakiapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu, watakuwa wakiapa kwa sifa za Mwenyezi Mungu, innahum, kwamba wao, innahum, kwa hakika wao, la minkum, wallahi wanaapa ni miongoni mwenu. Lakini Allah anayejua sirran na akhfa anatuambia wamahum minkum, pamoja na viapo vyao hao hawako pamoja na nyinyi. Wamahum minkum, hao hawako pamoja na nyinyi. Walakinnahum qaumun yafraqun, lakini wanafiki ni watu waongo, watu wanaopenda kutumia uongo wakajificha nyuma ya uongo kwa ajili ya kufanikisha mambo yao. Na wanafiki wako tayari kutumia chochote kwa malengo ya kufanikisha wanalolikusudia. Ndiyo anatuambia mufassir, wayuqsimuna billahi lakum, wanaapa kumuapa Mwenyezi Mungu, wanakuwapieni nyinyi, innahum lamu'minuna mithlukum, kwamba na wao ni waumini kama nyinyi. Lakini Allah tabaraka wa taala anatufahamisha wamahum bimuuminina, hao sio waumini, likufuri qulubihim, kwa sababu nyoyo zao zinaamini ukafiri, hata kama matendo yao yanafahamisha kuwa ni Waislamu, matendo yao hayawezi kuwafahamisha kuwa wao ni Waislamu ikiwa nyoyo zao haziko katika imani sahihi. Katika Suratul Munafiqun, Subhanahu wa Ta'ala akizielezea moja ya sifa za wanafiki anasema, ittakhadhu aymanahum, wamevifanya viapo vyao junnatan, kuwa ndio ngao na ngome ya kuwahifadhi ili wasiuawe, ya kuwahifadhi ili mali zao zisichukuliwe na Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, umirtu an ukatila nnasa, nimeamrishwa nipambane na makafiri hata yashhadu, mpaka pale watakaposhuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Mtume akaendelea kusema, fa idha hum faalu dhalika, ikiwa watu watafanya hivyo wakashuhudilia Allah wakamshuhudilia Mtume, anasema asamu minni dimaahum, tayari watakuwa wamezihifadhi nisiweze kuzivamia mimi damu zao na kuwaua, wa amwalahum, na mali zao hatuwezi kuzichukua kama ngawira.
Kwa sababu kwa kutamka matamshi hayo tayari wameshakuwa Waislamu. Kwa hivyo kulikuwa na makafiri wanataka kuzilinda mali zao, wanataka kuhifadhi uhai wao, ikawa ndio wanaapa na wanatoa shahada kama kwamba wao ni Waislamu. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema tunashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema mimi ninathibitisha kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, lakini wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, wanafiki wanasema uongo, haya hayatoki ndani ya nyoyo zao, wanasema kwa ncha ya ulimi ili damu zao na mali zao ziwe salama. Ndio anasema ittakhadhu aimanahum, wamefanya viapo vyao junnatan, kuwa ndiyo ngome ya kuwahifadhi. Fasaddu an sabilillah, kwa namna moja au nyingine wanawazuia watu wasiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Innahum saa ma kanu ya'malun, kwa kweli haya wanayoyafanya makafiru wanafiki ni matendo mabaya kabisa. Wanahangaika kuswali hali ya kuwa hawaiamini swala, wanahangaika wakati mwingine kuchangia katika jambo la kheri hali ya kuwa wao hawaamini kuwa lina manufaa. Kwa hivyo wanagharamika katika Uislamu bila ya kupata faida anazozipata Muislamu. Innahum saa ma kanu ya'malun. Imekuja tena katika surati Tauba, yahalifuna billahi lakum, wanafiki wanaapa kukuwapieni nyinyi, liyurdhukum, kwa malengo mamoja tu, wanataka wakuridhisheni muwaone kuwa ni Waislamu ili na wao waishi kwa amani. Liyurdhukum, Allah anasema wallahu wa rasuluhu, ili hali Mwenyezi Mungu na mtume wake ahaqu an yurdhuhu, ndiyo anayestahiki, ndiyo wanaopasa kufanya jambo lolote mtu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na mtume wake. Ni si kufanya jambo lolote kwa ajili ya kutaka radhi za mtu mwingine yoyote. Kwanza upiganie radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini wanafiki wao wanaapa billahi lakum liyurdhukum, wanachokiangalia wapate kuwaridhisha nyinyi. Wallahu wa rasuluhu, ili hali Mwenyezi Mungu na mtume wake ahaqu an yurdhuhu, ndiyo anayestahiki zaidi kufanywa mambo kwa kutakiwa radhi za Allah. Kwa hivyo muumini wa kweli anaposwali anataka radhi za Allah. Muumini wa kweli anapokaa itikafu anataka radhi za Allah. Muumini wa kweli anapokwenda darasani anataka radhi za Allah. Muumini wa kweli anapotoa sadaka anataka radhi za Allah. Hafanyi hivyo kwa kumridhisha mtu mwingine yoyote. Lakini wanafiki wanafanya haya yote, lakini si kwa kutaka radhi za Allah, bali wanataka kuwaridhisha watu waliowazunguka. Li an yuqala, kama ili upasemwe kuambiwa wao, wale ni wenzetu bwana, kwa nini wale ni wenzetu bwana, kwa nini wanachangia mambo ya kheri? Wale ni wenzetu bwana, kwa nini wanakaa darasani? Liyurdhukum wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaostahiki. Watu wanapofanya amali, watu wanapofanya jambo lolote, wafanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. In kanu mu'minina, ikiwa wanafiki kama wanadai imani, basi wafanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na sio kutaka radhi za mwingine yoyote.
Anatusomesha hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Walakinnahum, lakini wanafiki, qaumun yaftarun, ni watu waongo, wanatumia viapo kwa malengo yao. Ai walakinnahum yakhafuna minkum, manafiki kimsingi wanakuogopeni nyinyi Waislamu, antakotuluhum, wakidhihirisha ukafiri wao mtawaua, kama takotuluna almushrikina, kama mnavyowaua washirikina. Kwa maana hiyo basi, fayudhhiruna alislama, ndio wanadhihirisha Uislamu taqiyatan, kwa madhumuni ya kujikinga wasiuawe. Wayuayidunahu, na wanautia nguvu na kuusapoti Uislamu wao hata kama sio Waislamu, bil aimani alfajira, kwa kutumia viapo vya uongo. Kwa hivyo viapo vingi hivi watu wanaoapa bila ya kutakiwa waape, mara nyingi wanakuwa sio wa kweli, wanakuwa mara nyingi sio wa kweli. Kwa hivyo katika sifa za wanafiki ni kutumia viapo kwa ajili ya kufanikisha yao. Tayib, Subhanahu wa ta'ala ndiyo anatuambia walakinnahum qaumun yafraqun, hao ni watu ambao waongo, wanatumia uongo kwa lengo la kufanikisha yao. Lau yajiduna maljaan, wanafiki kama wangelipata mahala pa kukimbilia, ikawa ni ngome huko wakiishi watakuwa salama. Kama wangelipata mahala hapo, au magharatin, au wakapata mapango, au mudakhara, au wakapata mahala popote pale pa kuweza kupenya, wakaingia huko wakawa wako salama, hata kama ni mahala dhiki. Allah anasema namna wasivyowapenda, namna wasivyoupenda Uislamu, la wallau ilaihi, wangelikimbia wakakimbilia kwenda kujificha huko, wahum yajmahun, ili hali wangelikwenda spidi kama wale farasi wenye kwenda spidi kwa ajili ya kwenda kujificha huko, ili waweze kufanya yao kwa nafasi. Hawa ndiyo wanafiki anawasimulia Allah tuwafahamu. Lau yajiduna maljaan ay hisnan yaljauna ilaihi, kama wangelipata ngome wakaweza kukimbilia huko, au magharatin ay saradibin, au wakapata sehemu yoyote ya pango lililoingia katika ardhi, yakhtafuna fiha, ili wakajifiche huko wakiwa wako salama, au mudakhala, au wakapata mahala pa kuingia, ay makanan yadkhuluna fihi walau dhayiqan, hata kama mahala penyewe ni finyu, lakini wakiwa huko wakajiona wako salama, la wangelikimbilia huko, wahum yajmahun, ili hali wangelikwenda mbio mbio kama wanavyokwenda mbio mafarasi wenye kwenda mbio. Usione leo wanafiki tunaishi nao, usione leo makafiri tunaishi nao, ni kwa sababu sisi Waislamu na sisi tumetoka katika mfumo wa Uislamu. Ndiyo maana hawaoni tabu makafiri kuishi na sisi, ndiyo maana hawaoni tabu wanafiki kuishi na sisi. Lakini ingelikuwa kinatawala kitabu Allah, hukumu zikawa za Allah, utawala ukawa wa Allah, mambo yote yakaendeshwa na Allah, dola hii ikawa dola ya Allah, wallahi makafiri wasingelipenda kukaa katika nchi hii, na wanafiki wangelitafuta chochoro za kukimbilia.
Kwa sababu hukumu za Mwenyezi Mungu watu hawazitaki, watu haziwafurahishi, kwa sababu hukumu ya Mungu imesema akiiba mtu mwanamke au mwanamme ili hali ameiba kiwango kinachostahiki hukumu yake kukatwa mkono, lazima akatwe mkono hata akiwa mtu wa ngazi yoyote ile. Sasa majizi yaliyo katika nafasi, hukumu kama hiyo hawaitaki. Anaibaje alafu anakwenda kutumia pesa mkono akiwa hana? Kwa hivyo hukumu hizi ndiyo maana unaziona zinatupwa huko, zinaonekana kama zime expire, kwa sababu watu wana mambo yao, watu wana madudu yao. Hukumu hizi zikiwekwa hazimchague huyu binti maskini, wala hazimchague huyu binti maliki, wala hazimchague huyu mfanyabiashara mkubwa. Yoyote atakayekwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhana, kama ni kupigwa mawe lazima apigwe mawe, kama kukatwa mkono lazima akatwe mkono, wa halumma jarra. Huo ndio uzuri wa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazibadilishwi kwa sababu ya kumtetea na kumwokoa mtu yoyote. Lakini hukumu za kidini inawezekana katika baadhi ya nchi huko ukasikia katika jela kuna watu 500, lakini akafanya kosa mtoto mmoja wa mnene. Kwa hivyo yule mnene kwa kuwa ana mamlaka, unaweza ukasikia umetoka msamaha wa jela mzima kwa ajili ya yule mtoto wa mnene, na yeye asende akakaa ndani. Lakini kwa upande wa hukumu za Allah, Mtume anasema lau sarakati Fatimatu binti Rasulillah, hata kama angeliiba Fatima bintu Rasulillah, laqata'tu yadaha, hata yeye ningelikata mkono wake. Kwa hivyo hukumu hizi hazipendezi kwa mabwana, sawa? Kwa hivyo unawaona makafiri tunaishi, unawaona wanafiki tunaishi nao, ni kwa sababu wametutoa katika mfumo wa dini. Sasa hivi tunaishi wanavyotaka makafiri, tunaishi wanavyotaka wanafiki. Ndiyo maana leo ukimwambia mtu eti kwa kusema utakula mshahara wako tu bila ya kuiba, haiwezekani bwana, na kiapo ataapa. Kwa nini isiwezekani? Na kama haikuwezekana, si ulikwenda kuomba kazi ukaambiwa mshahara wako itakuwa 400,000? Si ulikuwa unajua kwa mapembe 2,800 ukilinganisha na boflo shilingi 250, hizi zitakuwa hazinitoshi. Si bora useme mie sitaki ajira hapo kwa sababu mshahara huu haunitoshi. Lakini ukisaini, maana yake umeridhika kwa mwezi ulipwe 400,000. Utakachochukua chochote wewe utakuwa mwizi na utakuja kutulipa siku ya Kiyama. Ibeni tu, lakini wallahi mtakuja kutulipa, wala hatuna wasiwasi. Ibeni tu. Tayib, lau yajiduna maljaan au magharatin au mudakhala lawallau ilaihi, wallahi wangelikimbilia sehemu hiyo. Wahum yajmahun, hali ya kuwa wakienda mbio. Aila aqbalu ilaihi yusriuna isra'an, wanakwenda haraka haraka. Kalfarasi ljamuhi, kama yule farasi anayekwenda mbio. Walmuradu min alaya, makusudio ya aya hii Waislamu wenzangu, tambihul mu'minina, Allah anakusudia kuwazindua waumini, ila anna almunafiqina, kwamba wanafiki lau qadaru ala alhurubi Minhum, wangeliweza kukimbia, walau fi sharri lamkina, hata kama kwenda sehemu mbaya, wa akhasiha, na sehemu iliyodhalili, la faalu, wangelifanya hivyo. Kwa sababu gani? Lishiddati bughudhihim lakum, kwa sababu makafiri Mungu anatuambia hawawapendi nyinyi, hawawapendi wanafiki, hawawapendi nyinyi Waislamu, hawawapendi. Haya anatuambia Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba hivi sasa kumwamini Mwenyezi Mungu katika haya kumekuwa kudogo sana kuliko yale maneno ya kuambiwa hata kafiri, lakini unaambiwa huyu mwenzetu na wewe unaamini. Pamoja na kwambia Mwenyezi Mungu anakwambia kwamba adui yako ni kafiri, wewe huamini. Lakini lishiddati bughdhihim lakum fala taghtarru biaimanihim, Allah anatuambia msihadaike na viapo vyao. Viapo vyao ni viapo feki. Fala taghtarru biaimanihim, musihadaike na viapo vyao alkadhiba, vya uongo. Annahum ma'akum wa minkum, kwamba wao wako pamoja na nyinyi, na isitoshe kwamba wao wanaishi na nyinyi na ni wenzenu. Hilo lisiwadanganye kabisa kabisa. Allah akiendelea kuwazungumza wanafiki kupitia sifa zao, anasema wa minhum, miongoni mwa hao wanafiki, man yalmizuka fi sadaqati, kuna mnafiki ambaye yani wewe anakutia kasoro, anakutia aibu, anakudoboa wewe katika ugawaji wa sadaka. Yalmizuka, anakutia ile aibu na kasoro na kukuona si mwadilifu, fi sadakati, katika suala zima la kugawa sadaka. Ay wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man yuibuka, yuko anayekutia aibu ya Muhammad fi sadaka, katika sema Muhammadi ni mtu wa maana. Ay fa in a'taitahum min tilka sadaqati istahsanu fi'laka, tendo lako wanaliona zuri. Wa in lam yu'tu minha, lakini ikitokea hawakupewa sadaka, idha hum yaskhatun, ukitahamaki wameghadhibika, wanasema maneno mabaya mabaya. Ai wa illam tu'tihim minha, kama hukuwapa hizo sadaka, ma yurdihim, kiwango ambacho cha kuwaridhisha wao, sakhitu wa alaika wa abuka, wanakuchukia na kukutia kasoro. Qala almufassiruna, wanatafsiri wa Qur'ani wamesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume yuqsimu ghanaima Hunainin, alikuwa anagawa yale mapato yaliyopatikana katika vita vya Hunaini. Fajaa ilaihi rajulun minal munafiqina, akajiliwa Bwana Mtume na mtu mmoja katika wanafiki. Yuqalu lahu, anaitwa mnafiki huyo Dhul Khuwaisara, anaitwa Dhul Khuwaisara, huyu ni mnafiki. Faqala, huyo mnafiki akasema kumwambia Bwana Mtume, i'dil Muhammadi, kuwa mwadilifu, fanya uadilifu ya Muhammad, fa innaka lam ta'dil, katika ugawaji huu wewe hukufanya uadilifu, anaambiwa Bwana Mtume.
Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamueleza huyu mnafiki, wailaka, ole wako, una nini wewe? Illam aadil, ikiwa mimi kiongozi wenu Muhammad, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama sikufanya uadilifu, faman yaadil, nani atakayefanya uadilifu? Kama uadilifu sikuuonyesha mimi kiongozi, unatarajia uadilifu au uonyeshe nani? Haya maneno ukiyaacha kuyazungumza Bwana Mtume kumwambia mnafiki, lakini rudi maneno haya anasema kiongozi, anasema ili watu wengine wawe waadilifu, ni kwanza kiongozi ndio awe muadilifu. Ndiyo maana ya maneno hayo ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuwa mwadilifu, mtu wa kwanza anayetakiwa kuwa mwaminifu, mtu wa kwanza anayetakiwa kuwa mkweli, basi awe yule ambaye yeye anawaongoza wale walio chini yake. Wale walio chini yake siku zote huwa wanamuangalia yule aliye juu, mwenendo wake ukoje. Ndiyo Mtume anatusomesha hapa, ijapokuwa anamfahamisha mnafiki, lakini maneno hayo yanakufahamisha wewe kwa watoto wako. Baba, wewe baba ni kiongozi ndani ya nyumba yako. Kabla ya watoto wako kuwataka wawe waadilifu, wawe wa kweli, wawe waaminifu, ni wewe baba kwanza unatakiwa uwe mwadilifu kwa watoto wako, uwe mwadilifu kwa ahali zako, uwe mwadilifu katika ile familia yako, alafu watoto wako watajifunza kutokana na matendo yako. Maneno tu, watoto wangu kuweni adilifu, watoto wangu kuweni wa kweli, watoto wangu kuweni waaminifu. Lakini wale watoto kila wakikuangalia baba wanapata jawabu, kumbe haya ni maneno ya mdomoni tu. Hapo uadilifu ndani ya nyumba hiyo hautapatikana milele na milele mpaka kiama kitakuja. Kwa sababu gani? Baba mwenyewe ambaye alitakiwa kuonyesha mfano, baba mwenyewe siye. Unarudi nyumbani saa 6 usiku, unatarajia mtoto wako saa 2 awe ndani? Haiwezekani. Kwa hivyo, pamoja na kwamba maneno haya anayasema Bwana Mtume kumwambia huyu mnafiki, anasema wailak illam aadil, kama sikuwa mwadilifu mimi kiongozi wa umma, faman yaadil, nani atakayefanya uadilifu? Anajifunza na kuiga kutoka kwa nani? Kwa hivyo, kama baba unataka kupata thamani kwa watoto wako, wewe baba onyesha nafasi yako ya ubaba. Kinyume na hivyo utapiga makelele, lakini makelele mabure hayaleti faida yoyote, utahangaika bure. Lakini watoto tunakuangalia baba. Umefahamu? Tayeb. Baada ya maneno haya ya huyu mnafiki, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, idhan li, mie naomba uniruhusu liaqtaa unuka, ili nimkate shingo huyu ni mnafiki. Ya Rasulallah, kama wewe si mwadilifu, nani atakuwa mwadilifu? Mtume akamwambia Sayyidina Umar, daahu, huyo muache, usimuue. Fa inna lahu ashaban, huyu unamuona peke yake, lakini ana wanachama huyu, ana wenzake huyu. Yahaqiru ahadukum salatahu maa salatihim, hao wenzake kama ungeliwajua namna wanavyoswali kwa khushui, Namna wanavyoswali kwa unyenyekevu, kama haondoki tena katika ile swala, hatukusuki hata kidole kimoja. Mmoja wenu nyinyi anaweza akaiona swala yake si lolote si chochote, maa salatihim, kulinganisha na swala zao. Kwa kuswali ukiwaona wewe unaweza ukasema ama mie sina kitu. Maneno haya anayasema Mtume. Vile vile wasiyamahu, mtu anaweza akasema funga yake haina maana yoyote, maa siyamihim, kulinganisha na funga zao. Wanafunga hao, ukimuona unyenyekevu wake katika funga, unyenyekevu wake katika swala, unafika mahala kwamba sisi hatuna kitu. Lakini Mtume anasema yarmukuna minadini, lakini watu hao wanavyochomoka, wanavyotoka katika Uislamu, kama yarmuku sahamu, kama unavyochomoka ule mshare ule, minaramia, kutoka katika ule upinde, namna unavyoondoka mshare ukiuachia katika utali, basi ndio wao wanavyotoka katika Uislamu. Lakini ukiziangalia swala zao, kwa sababu wanaswali kuwaonyesha watu, kwa hivyo unyenyekevu wao ni mkubwa. Akiwaswalisha watu swala ya Aisha, huyo unaweza ukalala, hata kama unataka kumpelekea chakula mgonjwa mnazi mmoja, sijida yake wengine wamemaliza swala zote, swala yote ya Aisha, yeye yuko bado katika sijida, kumbe hana lolote. Yarmukuna minadini, wanachomoka katika dini watu hao. Mtume anasema kama yarmuku sahamu, kama unavyochomoka mshare, minaramia, kutoka katika ule utari wake, namna unavyokwenda mbio. Kwa hivyo Mtume alikataza asiuliwe yule mnafiki, kwa sababu wanafiki wana wanachama wao ndani yetu, watatoka wende wakatangaze kwamba Uislamu jamani, dini ya ajabu, sasa unaua watu wake. Kwa hivyo muache. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun, hivi wanadhani wale walio na maradhi ndani ya nyoyo zao, allan yukhrija Allahu adghanahum, Mwenyezi Mungu hatozitoa na kuzidhihirisha zile chuki na mifundo yao dhidi ya Uislamu na Waislamu. Anamwambia mtume wake, walau shaa la arainakahum, lau angelitaka Mwenyezi Mungu angelikuonyesha fulani na fulani na fulani, fala araftahum, ungeliwajua wanafiki bisimahum, kwa alama ambazo Mwenyezi Mungu angekuelekeza. Au fala araftahum, utawajua wanafiki bisimahum, kwa alama zao. Wala taarifannahum fi lahani alqauli, miongoni mwa alama zao wanafiki, maneno yao tu unaweza ukagundua huyu ni mnafiki. Jana kasema vingine, ukenda leo anasema vingine. Ukimuuliza alilosema juzi ishakuwa ugomvi, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukufanya chochote. Unamjua kwamba huyu ni mnafiki. Tayib, fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun, wanachukia, wanakasirika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum radhu, lau kama hawa wangeliridhika, ma atahumullahu wa rasuluhu, wakaridhika na kile alichowapa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ay walau anna haulai alladhina abuka ya Muhammad, hawa waliokutia kasoro na aibu, radhu bima a'taitahum, Wangeliridhika kwa kile ulichowapa mina sadakati, wakanau, wakatosheka bitilka alqisma, kwa huo ugawaji uliougawa. Wa in qallat, hata kama kitu chenyewe ni kidogo, ingelikuwa ni vema zaidi. Qala Abu Suudi, mwanawazuoni Abu Suudi anasema katika tafsiri hii, wa dhikrullahi azza wa jalla, kule kutajwa Mwenyezi Mungu hapa ndiyo aliyegawa, pamoja na kwamba aliyegawa ni Bwana Mtume, litaadhimi watambihi, ameleta kwa sababu ya utukuzo na uzinduzi, anatuzindua Mungu ala anna ma fa'alahu rasul, kwamba alichokifanya Bwana Mtume na chochote atakachokifanya Bwana Mtume, kana min amrihi subhana, kwamba hicho kinatokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Waqalu, lau wangelisema baada ya kutosheka na hicho ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake wamewapa, alafu wakasema hasbunallah, sisi anatutosha Allah. Hasbunallah ay kafana fadlullah, zinatutosha fadhila za Mwenyezi Mungu. Wa in'amuhu alaina, zinatutosha neema zake anazotuneemesha juu letu. Sayutina Allah, Mwenyezi Mungu atatupa min fadlihi, kutokana na fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake. Ay sayarzukuna Allahu sadaqatan, ataturuzuku Mwenyezi Mungu sadaka, au ghanimatan ukhra, au atatupa ghanima nyingine, khairan, zilizo bora, wa akthara, na zilizo nyingi, mimma atana, kuliko zile ambazo ametupa katika mgao huu. Maelezo haya jawabu lake halikuletwa. Maana yake ingelikuwa kheri lau wangelifanya hivyo, eh? Tayib, inna ila Allahi raghibun, wakasema sisi kwa Mwenyezi Mungu tunajipendekeza, tunataka radhi zake. Raghibun, tunajiraghibisha kwake. Ai inna ila taati llahi, sisi katika taa ya Mwenyezi Mungu, wa ifdalihi, na fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa ihsanihi, na ihsani zake Mwenyezi Mungu, la raghibun, hizo sisi ndio tunazozipenda. Wa jawabu lau, na jawabu ya lau mahadhufun takdiruhu, makadirio ya jawabu ya lau, lakana khairan, ingelikuwa kuwa na msimamo huo ni kheri na ni bora kwao wao. Qala Razi, Fakhru Razi anasema watarku ljawabi fi hadha almaradhi, na kuiacha jawabu katika maaradhi hii, adallun, hiyo inafahamisha ala taadhimi watahawil, kwamba hilo jawabu ni kubwa, ni tukufu, ni lenye thamani. Wa huwa qaulika lirajulin, wa huwa na hilo jawabu lenyewe ka kaulika, ni kama kauli yako lirajulin, kumwambia mtu lau jiitana thumma lam tadhkuril jawaba, lau ungelikuja kwetu alafu usimwambie ungelimfanyia nini. Lau ungelikuja kwetu, ai lau faalta dhalika la raaita amran adhim, kama ungelifanya hivyo ukaja kututembelea, ungelikuta ihsani zetu, ungelikuta fadhila zetu, ungelikuta ubinadamu wetu. Wakati mwingine jawabu linaachwa litafhimu wa taadhim. Amewajibisha na kufaradhisha katika mali za Waislamu zikifikia kiwango fulani, mali hizo kuna fungu la Allah subhanahu wa ta'ala, anamuamrisha mtume wake, na kwa nafasi hiyo itasimamiwa vile vile na kiongozi wa Waislamu katika zama zote zile. Anasema khudh min amwalihim Chukua kutokana na mali zao sadaqatan, yani uchukue zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Maelezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekeza mtume wake kwamba ziko baadhi ya mali Mwenyezi Mungu Subhana anataka kuchukua fungu ndani ya mali hizo kwa ajili ya watu aliyokusudia wapewe. Sasa hao wanaokusudiwa kupewa ndio anawabainisha Mwenyezi Mungu katika aya hii. Baada ya kukusanywa hizo mali za zaka, wanaostahiki kupewa ni akina nani? Anasema Subhanahu wa Ta'ala, innama sadaqatu, na ametumia innama kwa maana ya adatu hasrin. Hichi ni chombo cha kuwadhibiti hawa wanaokusudiwa kupewa zaka. Walio nje ya aya hii hawatokuwa wanastahiki kupewa zaka. Baada ya Mwenyezi Mungu kuamrisha ikusanywe zaka, alafu akaelekeza wa kupewa zaka. Ndiyo anasema innama sadaqatu, hakika si vingine zaka, lilfuqarai, wanaostahiki kupewa ni mafukara, wal masakin, na wanaostahiki kupewa ni maskini. Katika neno fukara na maskini kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Wengine wanawasema mafukara ndio hohehahe zaidi kuliko maskini. Wengine wanasema maskini ndio hohehahe zaidi kuliko mafukara. Kwa vyovyote vile, wanaostahiki ni watu wa makundi haya kwanza, alfuqarau walmasakin. Na wanatoa tafsiri wanawazuoni za kutusogeza ili tuweze kumfahamu fukara ni nani. Tukisema fukara ndiyo muhitaji zaidi, maana yake ni mtu ambaye anahitaji kwa matumizi ya leo shilingi 18,000 kwa siku, lakini yeye mapato yake yote anapata shilingi 5,000 au 4,000 kurudi chini. Huyu anaitwa fukara katika lugha tunayotumia kwamba huyo ndiyo hohehahe zaidi. Yule maskini anahitaji 18,000, lakini anaweza akafika 15,000, anaweza akafika 16,000. Huyu anakuwa maskini. Katika hizi lugha za fukara na maskini, ukizibadilisha ukamfanya maskini ndiyo hoi hae zaidi, itakuwa katika kile kile kigezo tulichokisema kwa fukara, na maskini atakuwa kigezo kile kile tulichokisema. Lakini katika hilo kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Lakini katika wanaostahiki kupewa, walamilina alaiha, kiongozi huwa ana wasaidizi wake wa kukusanya zaka katika maeneo mbalimbali. Ziko zaka za nafaka kwa mfano, anaweza akawachagua watu kazi yao wao kukusanya nafaka kama vile mipunga, kunde, mahindi, choroko, mbaazi, vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine anaweza akawateua kazi yao wao kukusanya matunda, zabibu na tende, ikawa wao ni huko. Wengine akawateua kazi yao wao kukusanya zaka katika wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia, wao ikawa ni huko. Lakini anaweza akawateua wengine katika upande wa fedha na dhahabu.
Kwa sehemu kubwa hivi ndiyo vitu wanawazuoni wamekubaliana, hivi vitu mwenye kumiliki kiwango kinachofasa kutolewa zaka anawajibika kutoa zaka. Ama ufafanuzi zaidi unapatikana katika vitabu vya fiqh. Anatuambia hivyo shekhe, alamilina alaiha ay aljubbata alladhina yajmauna sadaqati walmuallafati qulubuhum, pia wanaostahiki kupewa zaka. Kuna watu zinazoezwa nyoyo zao ili watu wengine wapate kuingia katika Uislamu. Inawezekana kwamba kuna watu sehemu fulani, hawa watu wanataka, yani wazito kuingia katika Uislamu. Sasa tunaweza tukamuona kiongozi wao tukampa mgao wa zaka ili kumpiga kampeni aingie katika Uislamu. Anatuambia hum qaumun min ashrafil arabi a'tahum sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwapa liyataallafa qulubuhum, ili zipate kuzoea nyoyo zao, ala lislami, waweze kuingia na kuukiri Uislamu. Hata Imamu Tabari anatuambia katika hao waliofanyiwa hivyo alikuwa ni Bwana Sufyan ibn Umayya, na yeye alipewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mwenyewe anasema laqad a'tani Rasulullah, mimi alikuwa akinipa zaka mjumbe wa Allah, wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, ananipa ili hali mimi namchukia zaidi. Fama zala yu'tini hata innahu la ahabbu nnasi ilayya, hakuacha kunipa mpaka akanibadilisha nikawa nampenda yeye kuliko kumpenda mtu mwingine yoyote. Wakati mwingine unaweza ukahisi unachukiwa. Mtu akiwa na njaa hawezi kukupenda. Ondoa njaa tu, watu watakupenda. Uongo? Sasa wewe baba ndani ya nyumba, ukirudi mke kakasirika, ukirudi watoto wamejiinamia, unawauliza nimewafanyeni nini tena? Tena mnaonaje tena? Wewe ndio baba, hawajala hawa, na penye njaa hakuna upendo. Hata ukitaka utawala ndani ya nyumba, mama atakuuliza haya, katika hali hii unataka nifie hapo kitandani? Umefahamu sijui eh? Mimi naamini unaelewa. Tayib, walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi, na kuna watumwa wakati mwingine wameandikiwa na bwana zao kwamba ukinipa kiasi fulani cha fedha wewe utakuwa huru. Sasa Waislamu, kama tutajua kuna mtumwa ambaye ni mukatabu, uwezo wa kujikomboa hana, tunatakiwa tumpe fungu la zaka ili akajikomboe apate kuwa muungwana, kwa sababu Uislamu haupendi utumwa. Kwa hivyo awe huru. Fi riqabi walgharimina, na watu wanaodaiwa, almadiyunina alladhina athqalahumud duyunu, yamewatopea madeni. Uislamu unatutaka tuwape fungu la zaka hawa ili na wao waweze kulipa madeni. Wa fi sabilillahi, na zaka itatumika katika mambo mbalimbali ya kuipeleka mbele dini ya Allah. Watu wanataka kwenda vitani, zinatakiwa silaha, unatakiwa usafiri, pengine wanatakiwa walipwe wanajeshi, ili mradi zitumike fi sabilillahi. Wabeni sabil, pia zaka tutawapa wasafiri ambao wamekatikiwa katika safari yao, hawana uwezo wa kufika wanakokwenda, wamefika hapa, kuna mgao wa zaka, basi tutawapa ili waweze kufika wanakokwenda. Ai Algharib, mgeni, alladhi, ambaye inqataa fi safarihi, amekatikiwa katika safari yake. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzitaja hizi athnafu thamania anasema faridhatan min Allah, huu ni mgao unatoka kwa Mungu mwenyewe. Faridhatan min Allah ay faradhahu Allahu faridha, mgao huo ameugawa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haruhusiwi mtu kutia mkono wake wala haruhusiwi mtu kutia mdomo wake. Alivyogawa mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala, sisi tunatakiwa kuzifikisha tu. Mwenyewe Allah ameshagawa. Faridhatan min Allah ay faradhahu Allahu, ameshagawa mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye yoyote nafasi ya kutia chake hapo. Wallahu alimun. Na kama utauliza kwa nini Mungu kawagawia hawa, Mwenyezi Mungu anajibu ni kwa sababu anajua nani mwenye mahitaji. Wallahu alimun. Kwa hivyo zaka haigawiwi kwa kwenda kuchima kisima cha maji, eh? Kule kwa Rara sisi tuna shida ya kisima cha maji, ukaja ukachimba kisima cha maji eti ndio ukasema pesa hizi za zaka. Kama unataka kuja kutuchimbia njoo, hata ukija kwa 2020 malipo yako si tutakuwa tunasema alituchimbia fulani hichi, kwa Mungu huna kitu. Lakini vile vile tuna madrasa yetu kule kwa Rara tunashindwa kuiezeka mpaka leo. Wewe ukisikia tangazo hili njoo utuwezekee ile madrasa, Mungu atakulipa. Lakini hiyo sio fungu la zaka, hiyo ni sadakatun jaria unawekeza. Fungu la zaka faridhatan min Allah, tayari ni mgao aliyokwisha kuugawa Mwenyezi Mungu. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu alimun, ameyafanya hayo kwa ilmu maalum, hakimun, na Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Allahumma ya Rabbi nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa wafiqna lima tuhibbu wa tarda birahmatika ya arhamar rahimin wazidna ilman warzuqna fahama. Allahumma faqihna fi ddin wa 'allimna at-ta'awila wat-tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.